Yo, what's good my people, inakuwaje mtazamaji wa TBC2 Janjani HQ? Karibu sana, unaitazama BLOCK 73 INFOS kutoka hapo Janjani, au sio? Michael Cheni jijini Dar es Salaam. Upo na mimi Mosha Prasta na kupitisha kwenye story mbili tatu ambazo zimejiri katika kiwanda cha burudani hususan katika kipengele cha hip hop. Utamaduni wetu wa hip hop bana umezungukwa na vitu vingi sana vizuri, wasanii wanafanya kazi nzuri, au sio? Nguzo za hip hop zinaibua mambo mazuri na tunaondoka tukinyamwezi, au sio? Sasa moja kati ya story nzuri ambayo nimekuandalia siku ya leo ni kuhusiana na track ya kwake Stamina ambayo inaitwa Black Belt 2. Bana humo ndani amemweka mkato Rhymes of Magic Attraction, mtaje kama Roma. Mwanetu bana yuko USA, lakini anaendelea kushiriki kwenye project za hapa Tanzania kwa miaka kadhaa hadi hivi sasa. Lakini pia humo ndani nimependa kumuona Khaligraph Jones, au sio? Kutoka pale plus 254, bila kumsahau pia mwanetu Chorus Killer wa muda wote, G Warawara, the finest of AR G nako, au sio? Ngoma inaitwa Black Belt 2. Kitu ambacho nimekipenda zaidi humo ndani ni kutokana na ile challenge ambayo amekuja nayo Roma Mkatoliki. Ni challenge ya kiaina yake ambayo ameielekeza zaidi kwa upande wa dada. Kama tunavyojua kwenye hip hop bana, jinsia ya upande wa pili bana, wenzetu kidogo wamekuaga wako nyuma. Yani ukizungumzia kwa idadi yao katika utamaduni wa hip hop, ukizungumzia idadi ya nyimbo za wadada ambao zimeshafanyika kwenye utamaduni wa hip hop ni chache ukilinganisha na sisi wanaume. Sasa Roma ameona isiwe kesi bwana, amekuja na challenge hiyo hapo. Kuna madola yanatolewa humo ndani, kuna dola 100 ambao ukiconvert ni sana 260,000 ya kibongo, lakini pia kuna dola 500, au sio? Hiyo ukiconvert chukua 260,000 mara tano, unapata dola 500. Lakini good enough ni kwamba kuna dola 1,000 pia. So hizo challenge zipo katika phase tatu tofauti. Bana nimecheki na moja kati ya female baddest rapper hapa Tanzania kwa sasa, anaitwa Fia. Aniambie yeye kwanza amemfuatilia Roma kwa muda gani, lakini pia hii hapa Black Belt 2 kwa upande wa ile verse ya Roma, specifically katika verse ya Roma ameisikiliza, ameionaje, lakini pia hiyo challenge imemfikia, ameichukuliaje, pia ataifanya, lakini pia comment yake ni nini hasa? Fia, hebu tuambie what's your comment kuhusiana na hichi hapo ambacho kinaendelea Black Belt 2, verse ya Roma, mmeachiwa nyinyi warembo.
Nilichokipenda kwa braza ni kupointi watoto wa kike, wasichana ambao ndo kama wakina sisi. Kwa kweli nimeona kama vile tumeanza kuonekana tuna uwezo. Ukizingatia verse ya kaka mkubwa, ni noma sana. Jamaa anapita sio mchezo. Ina maana ukiipita kama vile sio poa. Na imani wengi watakuwa wanawaza namna gani ya kuifanya. Mimi pia nikitulia natamani niifanye pia, kwa sababu ni moja ya support kubwa zaidi. Tunahitajika kusapotiana. Kusapotiana ni muhimu zaidi, lakini pia ninaweza nikasema braza ametisha, ametisha na ametisha tena. Mabraza waheshimiwe jamani, popote walipo. Wasanii wote waheshimiwe, kwa sababu kila mtu Mungu amempa kitu chake. Kwa hiyo tusapoti kulingana na kipaji ambacho Mungu mwenyewe kambariki mtu. Kila mtu ana utofauti wake, kila mtu anaweza. Kwa hiyo na sisi pia wasichana mtusapoti zaidi na zaidi.
Ni mimi tu ndo huwa napenda kusikia mtoto wa kike akichana au hata wewe hapo mwanangu ambao unanitazama? Kwa sababu kama nilivyokuambia kwenye intro kwamba hapa tumekuwa blessed sana this year. Kwa maana ya kwamba kwenye upande wa hip hop bwana, project zinatoka day after day, watu wana hasira sana. Ukija huku Matukusa, ukija huku kuna Aznas Link, ukienda huku wasichana wanachana, ukija huku sijui kuna project ya nani, ukija huku project ya nani, vitu kibao vinaibuka, au sio? Watunza misingi wako busy, wakina Wiz MP, yani upcoming artists wakongwe pia wako busy. Ni kitu kizuri sana yani kwa mwaka huu 2026 tunashuhudia unyama wa kwenda kabisa. Sasa good enough ni kwamba mimi bwana huwa napenda mtoto wa kike akichana, na kupitia project ya wasichana wanachana hapa nimekusogezea mrembo huyu pia ambaye anaitwa Fia. Tumemsikia katika comment yake kuhusiana na Roma, lakini pia tumsikilize hapa kupitia hii Ex Cartel. Tunaona pia imetoka wasichana wanachana volume 2. Ingizo jipya wapo wengi, lakini pia miongoni mwao yupo Fia. Fia, tuambie Unaichukuliaje nafasi ambayo umepewa na Black X na neno lako ni nini pia?
Bana, mimi shukrani zangu za dhati kabisa zimwendee Black X popote alipo na timu yake nzima kwa hii platform Wasichana Wanachana. Ilikuwa ni volume 1, sasa ni volume 2 na Fia Madam ndani. Namshukuru Mungu kwa kuwa mashabiki mmeipokea vizuri, kwa kuwa imepokelewa kwa ukubwa sana, na hata comment tunaziona, watu wanatamani kuona mwendelezo wa hii platform. Na niseme tu Mungu yupo, Mungu yupo, kila kitu kitakuwa sawa na tutaendelea kutoa mabomu kama ilivyo ada. Kingine zaidi naweza nikasema focus yangu kwa sasa ni kuendelea kujiimarisha zaidi, niweze kuwa bora zaidi na zaidi, na kuendelea kuandaa projekti zangu binafsi. Mashabiki zangu popote mlipo, ninawaomba mnishike mkono na mtushike mkono wote kama platform nzima Wasichana Wanachana kuendelea kutusapoti, lakini pia ninaendelea kuconnect na watu tofauti tofauti. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya hii platform Wasichana Wanachana, imenivusha mimi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ninajiona ninavyokuwa, yani ninakuwa tofauti na ambavyo nilikuwa. Kwa hiyo Mungu amweke sana Black X kwa haya maono, ni makubwa sana.
Okay, haina noma. Huyo ni mrembo Fia. Hivyo ndivyo ambavyo ametusanua pia kuhusiana na nafasi ambayo amepewa na Black X kupitia X Cartel. Ameshiriki pia kwenye Wasichana Wanachana Volume 2. Inafanya vizuri kwa sasa. Black Queen ameua humo ndani, ameua pia warembo kibao tu. Maingizo mapya yapo ikiwemo na huyo hapo Fia, na ameelezea hisia zake pia na furaha yake kuhusiana na mchongo huu hapa wa X Cartel Wasichana Wanachana. Lakini pia kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii na kama wewe umekuwa tu ni mfuasi mzuri wa utamaduni wa hip hop, unaweza ukawa unaelewa kuhusiana na Tukusa. Tunajua kuchana sana, tunajua kuvaa sana, tunajua kula sana, tunajua kuoga sana, lakini Tukusa kwa upande wa tunajua kuchana sana bana, imekuwa na vitu vingi pia, project after projects, lakini pia kunayo Tukusa Festival ambayo this year bana imesha anza tangu hapo mapema kabisa na wameshatembelea mikoa miwili kama sio mitatu. By the way ni mitatu. Walienda Tunduma, wakaenda Dodoma, wameenda pia Zanzibar. This time around wameannounce kwamba wanaelekea Arusha. Arusha bana, hii August hii Tukusa wanangu wanakuja kumaliza hapo. Lakini pia kwa sababu hiyo hapo utakuwa umeiona huko kupitia mitandao yao ya kijamii, nikusanue pia kuhusiana na hii hapa habari mpya pia kutoka kwa wao wa Tukusa, na ni habari njema sana ambayo ni international partnership. Bana, kupitia Tukusa Clan bana wamepata mashavu ya kuhusiana kimataifa. Bana, hii ni partnership ambayo inatarajiwa kuanza mapema kabisa 2027, na hii hapa itakuwa inahusisha Tukusa Festival kwa season ya tatu. Msimu wa tatu wa Tukusa Festival utakuwa umepewa collaboration na hapo wanetu kutoka Ufaransa. Kwa taarifa zaidi inabidi mimi nimcheki hapa meneja Kunene, mzee wa Ikwechi, atuambie what's popping, lakini pia tutarajie nini 2027 hapo mapema kabisa ambapo Tukusa Festival itaanza kiaina yake kwa ushirikiano mkubwa na watu kutoka huko Ufaransa. Hapa mimi nipo kumcheki hapa mwanangu Kunene atupe hii hapa habari pia kwa ukamilifu wake kwamba nini ambacho kinaendelea. Nini kinaendelea bwana meneja Mr. Kunene? Nini kinaendelea?
Halo.
Mzee Ikwechi.
Ikwechi Gang.
Ikwechi Gang, mambo ni aje?
Mzuka vipi hapo?
Bana, amani sana bana, ongea na Mausha Prasta, upo live kupitia Block 73 ya Ujanjani HQ TBC2 bana. Kuna habari hapa tumeiona kuhusiana na Tukusa.
Ndio.
Ukiachilia mbali Tukusa Festival kuelekea upande wa Arusha pale, lakini tumeiona pia taarifa ambayo inahusiana na international partnership kati ya Tukusa pamoja na wanetu kutoka kule Ufaransa.
Kabisa kabisa.
Na mimi nikaona kupitia Block 73 Infos kupitia hapo Ujanjani HQ bwana, tuongee na bwana meneja Mr. Kunene mzee wa Ikwechi, tuambie hii partnership imekuwaje kuwaje kwanza, ni kina nani hao, lakini pia itafanyikaje hapo 2027 mzee wangu?
Kimsingi kizuri ni kizuri na chenye ubora ni bora. Kwa hiyo Maushapu, kama wewe ulivyokuwa bora kwenye utangazaji, jamii inaona na watu wanakusikia. Kwa hiyo watu wameiona Tukusa, wameifuatilia Tukusa. Kwa hiyo ndugu zetu hawa kutoka Ufaransa wakaona wana uhitaji wa kutuongezea nguvu. Kwa hiyo tukafanya makubaliano kama ulivyoona kwenye tangazo linavyosoma, tunavyofungua mwakani basi ndo tunaanza nao kufanya kazi. Miaka yote Tukusa tulikuwa peke yetu, sasa Mungu ametujalia kufungua milango, wamekuja wa jamaa kutokana na ubora wa kazi za Tukusa na ufanyaji wao wa kazi, jamaa wamependa ushirikiano nao na sisi. Kwa hiyo mwakani tunaanza nao kazi.
Tunaiona inasomeka kama international partnership, kwamba ushirikiano wa kimataifa. Je, Tukusa Festival tuitarajie pia kuitazama kimataifa, kuvuka nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu kwa mfululizo wa miaka miwili tumeshuhudia ikifanyika hapa Kibongobongo?
Maana halisi ya moto wao pale chini kama bango utakuwa umeliona linavyosema kwamba from Tanzania to the world. Kwa hiyo tegemea kwamba Tukusa inaenda kufanya tumbuizo lake hapo nchini Ufaransa.
What up? Na nyinyi sasa kuelekea 2027, kipi hasa ambacho mnaondoka nacho mbali na hii partnership ambayo mmeipata pia?
Kwanza hawa jamaa kimsingi wanataka kufahamu na kuielewa lugha yetu hii ya Kiswahili, kwamba na Kiswahili kitapata kutangazwa kupitia jukwaa hilo.
Okay.
Kwa hiyo hii ni faida kubwa kwa taifa zima kwa ujumla kupitia Tukusa, kwamba Tukusa inaenda kutangaza Kiswahili. Kwa hiyo jamaa tunavyoenda kwao, kwanza jamaa watakuja kwetu, wakija kwetu alafu sisi tunaenda kuhitimisha kwa kwenda kwao. Kwa hiyo tutegemee makubwa sana sana kwa mwaka 2027. Na nataka nikupe exclusive kabisa ya kushangaza, usitegemea MC mkubwa kutoka duniani kuja kufanya Tukusa ya Dar es Salaam hapa 2027.
Okay, bana, hiyo itakuwa imekaa kiikwechi zaidi hiyo.
Tunalijua chama lenyewe Ikwechi Gang.
Ya kabisa yani. Bana mzuka sana bwana meneja, mimi niwatakie kila laheri kwa sababu mengi sana amezungumzwa kuhusiana na Tukusa. Mimi sitaki hapa kufanya marudio. Mimi nataka kuibua vile vitu ambavyo vinakuwa kama vile watu ni vya msingi lakini watu wanavipotezea kama vile wavioni, tuvizungumze kupitia Block 73 Infos.
Sawa sawa, shukrani sana bwana Maushapu Rasta.
Mimi niwatakie kila laheri pia kuelekea safari ya Arusha hapo, naamini makamuzi yatakuwa ya hali ya juu kwa sababu Arusha inasifika kwa hip hop na of course mapokezi ambayo tuliyashuhudia mwaka jana yalikuwa ni ya hali ya juu, ndio maana hata mwaka huu pia mmethubutu kwenda pia.
By the way, Tukusa bwana inamiliki usafiri wake. Kwa hiyo Maushapu Rasta una siti yako pale, tunaweza ukawa kama hujabanwa na kazi ukajumuika tu na sisi kwa pamoja tukaingia Arusha kwenda kutukusa kwa pamoja.
Pasina shaka hiyo, nadhani tutaambatana pamoja mzee wa Ikwechi.
Salute sana mzee wa Ikwechi.
Bana, mimi nishapata tiketi yangu ya kuelekea Tukusa Arusha. Wewe je, unasubiri nini? Unaweza ukakodi hata gari lako pia ukaambatana na sisi tukaenda Arusha tuka vibe na Tukusa. Tunajua kuchana sana, tutakula sana kwa sababu tunajua kula sana, tutavaa vizuri kwa sababu tunajua kuvaa sana. Machata ya Tukusa na machata yote yako pale. Bana, kizazi sana. Hii ni Block 73 Infos kutoka hapo Ujanjani HQ TBC2. Mimi ni Maushapu Rasta bana, au sio? Nyuma ya kamera yuko Baraka Ndoto, big shout out kwake pia. Bila kumsahau Mr Brown, switcher anabadilisha mapicha nini, unamuona mzee wa Ikwechi hapo, umemwona Fia, au sio? Hiyo yote ni kwa hisani ya mwanangu Brown hapo, yupo ana switch switch mapicha, ananichanganyia mapicha ili kila kitu kiende sawa. Mimi nikutakie tu utazamaji mzuri wa kila kipindi cha hapa Ujanjani HQ. Hadi wakati mwingine, humbleness mzee wangu.